Yeah, mahusiano yangu na Mbalulu unajua yani. Bado kwanza pia ni mapema kuweka wazi. Unajua siangalii weupe wala rangi, unaona. Ila kwamba naangalia mdongeni tu unapokutana nao tu. Ukimwona tu kwa mara ya kwanza unaweza ukazimika tu jinsi the way alivyo umbo lake ni unajua. Watu wana hip hop ambao nawakubali. Msema Joh Makini sijamtaja kwamba na bifu nao, lakini kwamba sina bifu nao Joh Makini, ila kwamba kila mtu anakuwa na nani anamkubali yani. Zari na Wema wanajua kwamba labda ikitokea mmoja wapo anaambia nimchague, yani naweza nikamchagua Wema kwa sababu kwamba Wema pia ni kipenzi cha watu, unaona, na ni maarufu pia ni kwa hiyo ni hivi kama hivyo, namchagua tu Wema kwa sababu ni kipenzi cha watu, alafu ni wapo hapa nchini kwetu, unaona. Yeah. Neno moja kwa Mose Iyobo kuwa ni Q-boy, mwambie Mose Iyobo anahitaji dance, yani kweli anahitaji dance sana. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kumlipa na kumsainisha kabisa mkataba kala maisha kwangu. Ila ile siku ambayo labda ameniita mimi nyani, unaona, baada ya kuipata, yani nimeipata tu pale pale ile issue. Kwa hiyo nilikuwa kwanza nilikuwa nilimind yani, afu nikawa mpole sana. Najikuta tu na film kitu fulani nikarekodi kwenye simu, yani kama mistari verse na channel hivi, yani kama naumia jinsi gani hicho unifanyia.